Naam, hujambo kwa mara nyingine tena, karibu kuweza kusikiliza televisheni yako Muteba TV mahali popote ambapo ukitutizama. Karibu kuweza kusikiliza makala yetu hii siku ya tatu ya tariki 13 mwezi wa 8 mwaka 2025 katika majira haya mahali popote ambapo ulipo ulimwenguni kote. Mimi ni Janvier Emmanuel Kaluya, mtangazaji wako. Karibu kuweza kujiunga nasi katika uchambuzi wetu wa habari zetu za siku ya leo. Nini hasa inasemekana huko Luvungi ni pamoja na habari ambazo tutakazozungumzia kwa siku ya leo usiku wa kuamkia hii siku ya tatu, kumradhi, huko Luvungi majira ya saa milio ya risasi iliweza kusikika huko Luvungi. Nini chanzo cha milio hiyo? Msikilizaji na mtazamaji wa televisheni Muteba TV utapata kujua mengi zaidi. Huko Bukavu yasemekana kuwa vijana wazalendo waonekana huko Bukavu kwenye vile ya Bukavu maeneo ya Essence na huko Panzi pia milio ya risasi usiku iliweza kusikika. Yasemekana kuwa wazalendo hao walifika baada ya masaa machache tena wakapotea huko mjini Bukavu. Hayo na mengine, mtazamaji wa televisheni yako Muteba TV, tutaweza kukuzungumzia. Tuna imani kwamba uko pamoja nasi mahali popote ambapo ulipo. Nina imani kwamba uko nasi mwanzo hadi mwisho, mtazamaji wetu wa Muteba TV. Mahali popote ambapo ulipo, ukitaka kutoa ujumbe wako ama maoni yako, tuma kwenye namba yetu ya WhatsApp ambayo inapeperushwa hapo chini ya maandishi yetu. Tuanze moja kwa moja katika uchambuzi wetu wa habari zetu za siku ya leo. Huko Luvungi, milio ya risasi iliweza kusikika huko Luvungi majira ya saa 6 za usiku, na hii kabisa ikaleta hofu kwa wakaazi wa hapo Luvungi. Milio ya risasi hiyo ilianza saa 6 za usiku, habari za karibu zaeleza hivyo. Tulipojaribu kuzungumza na raia wa hapo Luvungi hawakukuwa na la kusema, kwani hawakujua milio ya risasi hiyo ilisababishwa na nini. Kiasi cha saa 1 milio ya risasi ikiwa ikisikika maeneo ya Luvungi, ikawa imeleta hofu kabisa kwa waraia, pia kwa wakazi wa maeneo hayo ambao kila leo hali ya wasiwasi inaendelea kutanda mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini. Baada tu ya milio hiyo ya risasi kusikika, tulijaribu kuzungumza na baadhi ya wazalendo wanaopatikana kwenye shamba la vita bila kutoa sauti yao. Walieleza kuwa askari jeshi wa FARDC ni miongoni mwa wale ambao waliotandika risasi baada ya kushuhudia kuwa kuna drone ambazo zilipaa hewani na kusababisha kuzishambulia, kwani zilikuwa zimetumwa na waasi wa M23 ili kuja kuchunguza position ama position za wanajeshi wa FARDC pamoja na wazalendo. Baada tu ya risasi hizo kuweza kulia kwa wingi, drone hizo ziliweza kupotea, lakini kwa sasa hali ya wasiwasi inaonekana kwenye vijiji vya Luvungi ambapo vijana wazalendo pamoja na wajeshi wa FARDC pia wajeshi kutoka Burundi wamefunga kambi kubwa kwenye eneo ya hapo Luvungi kuanzia mto wa Ruzizi kupanda hadi Katogota, Lemera na vijiji vingine vinavyopatikana kando kando ya Lemera ili kukinga waasi wa M23 wasiweze kuwasili maeneo hayo. Lakini tukujuze kuwa amani kabisa inaendelea kama kawaida. Raia wa pale Luvungi wathibitisha kuanza Luvungi hadi maeneo ya Luberizi na Lemera, Mulenge na nafasi nyingine, hali iko shwari, habari zaeleza kwa siku ya leo. Mtazamaji, moja kwa moja, nini hasa ambayo inaweza kuwa chanzo cha milio ya risasi hiyo? Katika wiki iliyopita kupitia televisheni Muteba TV, mtazamaji wetu, tulikujuza kwamba hali ya wasiwasi ilionekana huko maeneo ya Luvungi ambapo kila leo wanajeshi wanashtushwa kuwa watavamiwa na waasi wa M23, na hii imewafanya kuwa macho kila leo ili kwamba wakabiliane na waasi hao wa M23. Mmoja kati ya viongozi wa wazalendo tuliyezungumza naye Kupitia njia ya simu huko maeneo ya Luvungi alieleza kuwa mikakati ya kuweza kutawanya waasi wa M23 huko maeneo ya Kamanyola na Bukavu iko kabisa mezani. Njia ya simu huko maeneo ya Luvungi alieleza kuwa mikakati ya kuweza kutawanya waasi wa M23 huko maeneo ya Kamanyola na Bukavu iko kabisa mezani, lakini kwa sasa si muda wa kuzungumuza kwa kuwa wanatumia siasa ya kutekeleza kile ambacho wanachohitaji kufanya ili kwamba waweze kuheshimisha malengo yao kama vile wateteaji walioapa kutetea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu Muteba TV, ukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nikutakie kabisa usikilivu mwema kupitia chaneli yetu ya Muteba TV ambapo makao yetu inapatikana huko Umarekani. Chaneli zetu pia vituo vyetu vidogo vinapatikana hapo Burundi, Uvira, Lubumbashi pamoja na Kinshasa. Karibu moja kwa moja kuendelea kutizama nini hasa ambayo imesemekana hapo maeneo ya Bukavu. Mtazamaji wa televisheni yetu Muteba TV, huko maeneo ya Bukavu hali kwa sasa yaendelea kuonekana ya wasiwasi hadi sasa, ambapo yasemekana kuwa majira ya saa 2 asubuhi ya hii siku ya pili wapiganaji wa M23 walionekana kupotea mji wa Bukavu na vijana wazalendo kuonekana huko maeneo ya Bukavu. Kuna lile ambalo lilisemekana kuwa baada tu ya masaa machache waliweza kupotea. Habari tulizozipata zaeleza kwamba kwa sasa hali ya usalama imerudi kuwa shwari, wakaazi wanaanza kufanya makazi zao bila tatizo, lakini yasemekana kuwa jana jioni ndiyo kabisa wakaazi wa Bukavu na nafasi nyingine walianza kuona video zikizagaa na kusema kwamba waasi wa M23 wamekimbia na wazalendo wamekomboa mji wa Bukavu. Lakini yawezekana kuwa vijana hao wazalendo waliweza kukanyaga kwenye udongo wa pale Panzi, Kahesha na wengine kuwasili maeneo ya Chiriri. Masaa kadhaa waliweza kupotea bila kujua nafasi wameelekea. Masasi zililia kabisa maeneo ya Panzi, Kadutu usiku, ila bila mafanikio yote na kujua waliokuwa wanafyatua risasi hiyo ni wakina nani. Hali kwa sasa yaendelea kuwa shwari bila bugza yoyote. Mtazamaji wa televisheni Muteba TV, kwa nini vijana wazalendo wanapata nafasi ya kuchukua nafasi licha kuwa kulikuwa kumeshaonekana mupenyo baada tu yasemekana kuwa wazalendo waliingia wakati walisikia kwamba M23 iliacha maskari wadogo maeneo ya Bukavu na wengine wakawa wameenda kwenye vijiji vingine, lakini baada tu ya M23 kusikia kwamba wazalendo wanakuwa katika mji wa Bukavu, walirejea tena na kuendelesha kufyatua risasi, ambapo yasemekana kuwa vijana hao wazalendo nafasi walikimbilia haikuweza kujulikana. Asante sana mtazamaji wa televisheni yetu Muteba TV ambaye uliambatana nasi mwanzo hadi mwisho na kuweza kusikiliza kile ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo. Katika makala yetu ya siku ya leo, mtazamaji wetu, tulikuzungumzia kuhusu hali ya usalama mdogo ambayo ilijiri huko maeneo ya Luvungi ambapo milio ya risasi imesikika usiku wa kuamkia hii leo siku ya tatu ya tariki 13 mwezi wa 8 mwaka 2025. Yasemekana kuwa majeshi ya taifa FARDC walifyatua risasi wakiwa wamesuichia kwamba wameona drone zikiwa ziko hewani, na huku wakisema kuwa zilikuwa ni drone za M23. Na huko Bukavu, mtazamaji wetu, ilisikika milio ya risasi ikafanya wakazi wa Bukavu kwanza maeneo ya Essence, Kadutu, Bagira na nafasi zingine kuwa katika hali ya wasiwasi, lakini baada tu ya vijana wazalendo kuonekana mji huo wa Bukavu, masaa machache tena waliweza kupotea. Asante sana mtazamaji wa televisheni Muteba TV ambaye ulikuwa nasi mwanzo Hadi mwisho. Nikutakie usikilifu mwema wa matangazo yetu, pia vipindi vyetu vijavyo kwa kila leo. Mimi ni mtangazaji wako Janvier Emmanuel Kaluya, na kutakia kazi njema na sikukuu njema kwako. Kwaherini.